Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ni chombo ambacho kimekamilika, kinafuata Qur'ani, kinafuata Sunna na kinayo katiba yake. Sasa kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA, katika eneo la uongozi, huko uongozi aina mbili. Kuna uongozi wa kuchaguliwa na kuna uongozi wa kuteuliwa. Sasa nafasi ya shekhe wa wilaya ni nafasi ya kuteuliwa kwa mujibu wa katiba yetu. Nafasi ya shekhe wa mkoa ni ya kuteuliwa, nafasi ya shekhe wa kata ni ya kuteuliwa, nafasi ya imamu wa msikiti ni ya kuteuliwa. Hizi nafasi zingine zinachaguliwa. Sasa katika nafasi hii ya wilaya kuna mambo yakitokea, mabadiliko yanaweza kutokea. Kuna mabadiliko yanaweza kutokea kwa utashi wa mwenyewe mwenye kuteua ambaye ni mufti wa Tanzania. Lakini kuna mambo mengine ni utashi wa Mungu, mfano kifo na kadhalika. Lakini kuna mambo mengine ni mkutano mkuu. Mkutano mkuu wa ima wa wilaya au wa mkoa unaweza ukasema huyu mtu tunamsimamisha. Lakini kuna mambo mengine ni utashi wa mtu binafsi kwamba yeye mwenyewe akasema naomba nipumzike. Basi kwa wilaya hii ya Ilemela shekhe wetu alokuwepo ameomba kupumzika, mufti kakubali na tayari ameteulia kaimu shekhe wa wilaya ya Ilemela anaitwa Sheikh Abdul Warith bin Juma. Sasa ndio kaimu shekhe wa wilaya ya Ilemela. Kwa hiyo kwa upande wangu nikiwa shekhe wa mkoa wa Mwanza nimepokea, kwa sababu hata katiba yetu inavyotuelekeza ni kwamba mkutano mkuu wa wilaya utapokea. Yaani mufti akiteua, mkutano wa wilaya haujadili, unapokea. Akiteua, mkutano wa mkoa unapokea, haujadili. Kwa na hapa tumepokea uteuzi wa Mheshimiwa Mufti. Kwa upande wangu naomba niseme wazi kwamba tunamshukuru sana kiongozi wetu aliyepita, kajipima, kaona kwamba ni muda sasa apumzike. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri kwa yale yote mazuri aliyoyafanya ndani ya baraza. Na hata ukisoma barua ya Mheshimiwa Mufti aliyomkubalia ombi lake lile, amemshukuru na kumuomba tuendelee kushirikiana. Lakini tumie nafasi hii kusema kwa dhati kabisa, nimempokea shekhe wa wilaya hii ya Ilemela kaimu, lakini pia naahidi kumpa ushirikiano wa dhati tena wa karibu kama nilivyompa yule aliyepita katika kushirikiana kuyaendea maendeleo. Na sisi juhudi yetu kwa sasa mkoa wa Mwanza ni kutoka kwenye maneno kwenda kwenye vitendo. Safari ya kutoka kwenye maneno kwenda kwenye vitendo huwa ni ngumu kidogo. Inahitaji subira, inahitaji uvumilivu. Tunapita kwenye miba mikali, lakini tunahakikisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kujenga kituo cha afya kila wilaya. Sasa hizo safari nyepesi, inahitaji uweledi mkubwa, inahitaji uvumilivu, inahitaji subira. Kwa naomba sana shekhe aliyoingia, sisi tutampa ushirikiano, lakini lengo letu naye afahamu kwamba safari yetu anavyotaka Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania ni kuona tunaibadili BAKWATA, tunabadili taswira ya Uislamu katika nchi ya Tanzania. Na sisi kama viongozi aliotuamini katika mikoa tunaona ni vizuri tumuunge mkono Mheshimiwa Mufti na kumsupport katika haya ambayo anayekwenda nayo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu viongozi, kama namna tulivyomsikia shekhe kidogo, na inshallah nami nitasema kidogo sana. Awali yoyote, kwanza kabisa nimepokea kwa mikono yangu miwili wa mufti na shekhe mkuu wa Tanzania wa kuniteua kuwa kaimu shekhe wa wilaya. Sikutuma maombi isipokuwa na hekima zao wakaona kwamba baada ya kaka yangu Shekhe Mwamba kuomba kupumzika, kwamba nafasi hii na uwezo wa kuitendea haki. Nami namwahidi Shekhe mkuu wa Tanzania, mufti wetu pamoja na shekhe wetu wa mkoa, kwa hili walioniamini nalo, nami sintowaangusha.
Takbir. Allahu Akbar.
Niko tayari kwa nguvu zangu zote, maarifa yangu alionijalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia ngazi ya Mheshimiwa Mufti, ngazi ya shekhe wa mkoa, lakini pia viongozi wenzangu wa wilaya, baraza la mashekhe, halmashauri na katibu wangu, wakati bado tukisubiri kumpata mwenyekiti wa wilaya. Na nitamuomba sana shekhe pia katika hili, Ili mambo yaende vizuri, basi kama katiba inaturuhusu siku za hapa mbeleni tufanye uchaguzi tumpate mwenyekiti, kwa sababu mbele tunalo jambo la msingi sana ambalo kwamba linahitaji nguvu ya pamoja, ili jambo lile tuweze kulikimbiza kwa pamoja na kupata pawa. Basi kama katiba itaturuhusu siku za mbeleni, basi tuweze kumpata mwenyekiti ili kuunda nguvu kazi ya kuliendea jambo letu. Nawashukuru sana wote ambao kwamba mmenipa ushauri mbalimbali. Ushauri wenu nimeupokea, kutoka kwangu yote nimepokea. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anitangulie katika kuliendea hili. Lakini pia nataraji sana dua zenu ili mimi niweze kulifanya jambo hili kwa ufasaha kabisa.
Amin.
Lakini pia nami ni yano wenu na ushauri wenu. Wako wazee ambao ni ma senior katika baraza, naombeni sana ushauri wangu wazee wangu ambao kwamba baadhi yenu kwangu ni kama wazazi wangu, lakini wako baadhi yao ni kama kaka zangu, wako baadhi yao ni wadogo zangu pia wapo. Maanake mimi kwa sasa hivi natafuta 50 sasa. Allah nibarikie katika umri uliobaki nitumie vizuri.
Ofisi yangu ya wilaya ilipokea barua kutoka kwa katibu wa mkoa ikinifahamisha kwamba niandae mkutano mkuu huu maalum leo tarehe 14 mwezi wa 12 2021, ambao ni wa dharura kwa kweli. Hivyo basi, kutokana na barua hiyo ilibidi nitekeleze jukumu ambalo nimeamriwa kulitekeleza, na hasa ukizingatia kwamba katika barua yangu ile nilipewa maelekezo, nilikuwa na maelekezo yanayonielekeza kwamba katika wilaya yangu yako mabadiliko ya kiuongozi kwa ngazi ya shehe wa wilaya. Hivyo basi, leo hii tuko hapa na uongozi wa mkoa chini ya shehe wa mkoa na mwenyekiti wa mkoa na katibu wa mkoa na baraza lake zima la mkoa kwa ajili ya kupokea taarifa rasmi ya kikatiba kuhusu mabadiliko hayo kutokana na shekhe wetu wa wilaya ambaye alikuwa shekhe wetu wa wilaya Sheikh Mwamba Hussein Mwamba kumwandikia barua Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana ya kumuomba ajiuzulu katika nafasi yake hiyo ambayo alikuwa anaitumikia katika baraza kwa wilaya yetu hii ya Ilemela. Hivyo basi, Mheshimiwa Mufti alikubali ombi lake hilo na barua yake niliipokea jana mimi kwa niaba yake ofisini na nikaiwasilisha kwake nyumbani usiku, na bahati nzuri sikumkuta, alikuwa kwenye darasa, lakini yule ambaye nilimpatia ile barua tukawasiliana na shekhe mida ya saa 3 usiku, akanifahamisha kwamba barua ile ameipokea na anashukuru kwa ombi lake hilo kukubaliwa na Mheshimiwa Mufti. Hivyo basi, katika barua yangu ile vile vile ilinifahamisha kwamba nafasi yake ataikaimu aliyekuwa shekhe wetu wa kata ya Kirumba Sheikh Abdulwarith Juma, ndiye anachukua nafasi ya aliyekuwa shekhe wa wilaya Sheikh Mwamba Hussein Mwamba.
Niombe kutumia fursa hii na mimi niseme walau neno dogo, japokuwa mimi niko nafasi ya utendaji. Mabadiliko haya yamefanyika kutokana na utashi na maombi ya mtu aliyeomba, lakini kwenye utaratibu wa kiutendaji ziko barua kimsingi zina mifumo yake. Walio wengi mna mitandao, mtaona ile barua ya Mwamba kuomba kupumzika inatembea, lakini mtaona barua pia aliyejibiwa maombi yake inatembea. Kiutaratibu sio sawa, na hapa tuna kazi sana ya kujifunza sisi viongozi. Barua ya mtu ni ya mtu, na ziko barua ambazo automatic huwezi kuzitembeza hivyo. Sasa nasema kwa nafasi yangu kama katibu wa mkoa, katika nafasi yetu ya utumishi na utendaji, inaonekana tukawa hatuelewi, tunadhani ni jambo la kawaida, lakini wakati mwingine haitujengi kwenye nafasi za uongozi. Yako mambo ni ya ndani, yako mambo ni ya ofisi, yako mambo ni ya mtu personal. Ndio maana hata ikija barua kwangu mkoani imeandikwa Ramadhani Chanila, hata pesa yangu hawezi kuifungua, maana hiyo ni ya kwangu. Lakini kishaweka title ya kile cheo, maana yake inaanza na yeye. Kwa hiyo sioni kama ni jambo la sawa, na kwa mwanzo naona umekuwa ni utamaduni na utendi sana, nadhani kwa sababu ya dhama zenyewe, lakini ni jukumu letu kuendelea kukumbushana kwenye baadhi ya mambo ambayo kimsingi yanajenga ile hadhi ya nafasi na heshima zetu. Lakini jambo jingine nitaka nisemee tu kidogo hili jambo la maelekezo, maanake jana katika baadhi ya wajumbe ambao walipata mwaliko wa Mchola walinipigia simu kama kunigombeza hivi, nawezaje kutoa maelekezo ya kuitisha mkutano, mimi ni nani? Bahati mbaya sana sio muumini mimi wa malumbano, lakini ukisoma katiba ya BAKWATA inaelekeza vikao vya kikatiba vipo, vikao vya dharura vipo, vikao maalum vipo. Na kwa jambo hili ilikuwa ni ngumu sana mzee Mchola kujifungia peke yake alafu aanze kumuita mmoja mmoja kwamba huyu sio shehe, shehe sasa ni huyu. Nyinyi ndio viongozi sasa kwenye hiyo wilaya, mmeletewa kiongozi mwingine, mnamfahamu? Mnamtambua vipi? Mnajuaje? Kwa hiyo ilikuwa lazima ipatikane kikao maalum cha viongozi wote, kwa maana ya viongozi sasa umma utajulikana na nafasi nyingine, lakini viongozi wapate fursa ya kuona mabadiliko yaliyokuwepo. Lakini jambo lingine naomba nilisemee sana, Sheikh Mwamba ametumikia baraza kwa nafasi aliyotumikia, kwa muda aliotumikia, kwa heshima. Sasa sisi tusitumike vibaya. Na tusitumike vibaya tukaanza kushauri vitu ambavyo havipo. Mwamba mwenyewe amejipima, ameona anahitaji kupumzika, afanye shughuli nyingine, ameandika barua, amepumzika, basi tupokee. Tupokee kwa heshima na tunaamini tutaendelea kupata ushirikiano wake kwa sababu yeye ni shehe. Kwenye kazi ya dini huwa hakuna kustaafu. Kule serikalini ndio kuna muda una retire. Dini hakuna kustaafu mpaka unaingia kaburini. Kwa hiyo tunaamini mchango wake, elimu yake, mawazo yake tutayahitaji, tutayapata. Lakini jambo jingine, tusitengeneze makundi. Nahusia sana, atakuja kusema shehe wa mkoa, lakini tusitengeneze makundi kwenye tukio hili. Tulikuwa tunawagawa waumini, tunawagawa viongozi. Muda wa kuongoza upo, muda wa kuacha uongozi upo, muda wa kuachisha uongozi upo, maadamu hizo ndo kanuni. Na sisi tunamshukuru sana kwamba amejipima akaona sasa kwa spidi hii, kwa hali hii nahitaji kupumzika na ratiba zangu nyingine, kafanya heshima. Kwa na sisi tupokee kwa heshima, lakini tutoe ushirikiano sisi kwake yeye kama kiongozi wetu, alikuwa kiongozi wetu, maana Uislamu wetu bado upo, mahusiano yetu bado yapo, ushauri wake tutauhitaji kwa ajili ya kulijenga hili baraza.
Fanya tena takbira ya kupokea maagizo ya Mufti. Bismillah. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi Sayyidina Muhammad Sayyidina Muhammad Sayyidina Muhammad Sayyidina
Allahumma salli ala wa ala alihi wa ala ashabi wa ala azwaji wa ala dhurriyyati
Sayyidina Muhammad
wa sallim tasliman kathira.
Walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuwa mtu wa Kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.